Na sisi tumejipanga, hatuombi tu kuwa jiji, tumejipanga na wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani. Tunalo eneo la zaidi ya ekari 4500. Tunataka tulipange eneo lote liwe viwanda, ili tunapokwenda kukimbilia kuwa jiji, basi tuendane na hadhi ya kuwa jiji, kwa sababu tutakuwa tumewekeza vizuri na vya kutosha. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana, tunakupenda sana. Nikuombe dakika moja tu kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM mkoa, angalau mwenyekiti wa chama wilaya asalimie na kukukaribisha, ili baadaye Mheshimiwa Rais tukukaribishe uendelee kwenda itifaki. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa, kwa niaba ya
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla mwenyekiti wa chama, nimeingia hapa nimekaribishwa na bango la wauza matunda wana neno lao. Labda tungesikia hilo neno alafu tukaendelea.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Aje mmoja aseme kwa ufupi tusikie hilo neno.
Mama Samia. Rais wetu apate baraka zote na ulinzi wa Mungu.
Asalamu alaikum wa Tanzania. Nimesimama hapa nikiwa kama mjasiriamali, mfanyabiashara ndogo ndogo soko la Mawenzi. Tuna changamoto na soko la Mawenzi katika eneo la halmashauri ya manispaa. Lile eneo tuko nalo muda mrefu tunafanya biashara, lakini tunatokea muda mrefu sana kusumbuliwa, na kama ilikuwa tunalipa kodi ya usahihi kwa ukamilifu kwa halmashauri ya manispaa, lakini tangia mwaka jana mpaka na mwaka huu pia imetokea changamoto kwa mheshimiwa kuwatoa mkurugenzi na mkuu wa wilaya kuto kusimamia zoezi letu la soko la Mawenzi. Tukilalamika sana, lakini bado hatusikilizwi. Tumeambiwa kwamba eneo la posta limepakana na eneo la soko la Mawenzi, lakini mwekezaji kama posta muda mrefu, miaka mingi, hakuna alichokiwekeza. Tunaomba mtufikishie kero yetu kwa mama Mheshimiwa Samia Suluhu, kama ikiwezekana kubatilisha ardhi hii. Wananchi wake tuna hali mbaya ya maisha, hatuna kwa kwenda. Huko mnakotaka kutupeleka, huko mnakotaka kutupeleka si rafiki mazingira ya biashara zetu. Wahitajiwa wengi tushakuwa wananchi, tunategemea utafutaji wetu mdogo mdogo katika eneo la soko hili. Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanakuja wanatutishia kutufungia soko na bidhaa zetu si za kuoza, kutuwekea uzio wa mabati. Tumesema kweli jamani, mtuogopi sisi, hata Mungu hamuogopi. Mvua zinanyesha masika, mnataka kutufungia biashara zetu zioze, mtupeleke wapi? Tunaomba jamani, sisi ni binadamu kama binadamu wengine na tuna haki. Mtuliangalie hili swala. Posta ndio ni haki yao, lakini na sisi pia ni binadamu. Tangu tuko hapa Posta hajafanya kitu chochote, na sisi tuko hapa kwa muda mrefu, mnashindwa kutuombea.
Tumekuelewa. Tumekuelewa. Tumekuelewa.
Tunalia mpaka tupeleke sehemu si mazingira rafiki ya biashara zetu, tunaua mitaji.
Tumekuelewa, tumekuelewa. Tumekuelewa kijana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya.
Soma baba.
Nchi ameibeba na tunaenda uongozi wa.